Tumkaribishe Pastor Mbelwa, naona ameambatana pamoja na nafikiri mama ya makofi mengi mengi kwa ajili ya Pastor Mbelwa.
Pastor Mbelwa, karibu sana. Na ndio. Karibu, karibu, karibu.
Karibu sana hapa Pastor, na unaweza ukapata kipaza sauti kwa ajili ya kuweza kutufungulia ibada yetu hii ya leo. Karibu sana Pastor.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba kwa kumheshimu Mungu tusimame juu wale ambao tumekaa ili tuweze kufungua siku hii yetu ya leo, ili Mungu aweze kushuka, tuweze kuona uwepo wa Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umeifanya. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu muhimu ambao Bwana imekupendeza tuweze kuwa mahali hapa kwa ajili ya kukusifu, kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kukushangilia, kwa ajili ya Mfalme ya kufunguliwa. Tunaomba Bwana mbingu ikapate kutunga mkono katika shughuli ambayo inafanyika mahali hapa usiku na jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sababisha kupitia sifa za leo, sababisha kupitia kukuabudu kwa leo, waliofungwa wakafunguliwe, ambao wanaumwa wakaponywe, ambao wameinama wakainuliwe, ambao wamepigwa wakagangwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Najua shughuli ya neema sio ndogo.
Hatari sana.
Hatari.
Lakini pia tutambue kwamba katika hili jukwaa watapanda masuperstar. Kama ambavyo masuperstar waliotoka hapa katika hili jukwaa. Lakini pia tutambue leo jamani, jukwaa hili mimi na wewe Najma tunashare na watu wa Marekani.
Actually, kama hujapanda mahala hapa, jua kwamba siku ya leo we'll be staying on this stage with people from Marekani.
Yaani sisi wenyewe tuko Marekani.
As you can see, we're already anointed and we're going to be to the United States tomorrow. You get it? You get it? If you don't get it, forget about it.
Yes, I got it.
Yeah. Yeah, wameelewa, wameelewa. Hapo nimejikaza.
Ah, wameelewa, wameelewa.
Na mtazamaji, kutoka katika viwanja vya Canton High School ni katika tamasha kubwa la kumsifu na kumtukuza Mungu. Tamasha hili linakwenda kwa jina la Unchained Worship Festival. Tamasha hili limeandaliwa na kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi kule Marekani. Mungu alimpa maono haya na akaona aje ayalete hapa nyumbani. Mtazamaji, pamoja na changamoto kubwa ambayo imetokea hapa ya umeme, lakini bado Mungu ni mkubwa. Jambo hili bado linakwenda kufanyika hapa kwa kishindo, na sasa hivi hapa kama unavyoona sifa inakwenda, watu wakiwa na msifu na kumtukuza Mungu. Waimbaji binafsi wamefika mahali hapa, lakini pia tutapata kuwasha moto mahali hapa. Lile kusudi la Mungu la jambo hili kufanyika mahali hapa bila shaka litakwenda kutimia. Popote unapotufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, mtazamaji, nikusihi ubarikiwe sana katika tamasha hili la kumsifu na kumtukuza Mungu ambalo ni maono ya kijana mwenzetu ambaye ameyaleta hapa Tanzania. Barikiwa sana. Mimi ni Mercy Malio.
Tunaimba wote. Mimi mwana wake kweli, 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 mimi mwana wake kweli. Nitamuona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Aya. Na sasa najifurahisha katika, najua taji imewekwa, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewekwa kwa ajili yangu, muda kitambo atakuja ili alipo. We, nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake, kombolewa na damu ya woza woza woza. Twende. Look at you, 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 look at you. Twende. Mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, wewe mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, wewe mwana wake kweli, Mimi mwanawake kweli, wewe mwanawake kweli. Tunamaliza.
So glad to be here tonight.
Nina furaha kuwa hapa usiku wa leo.
I come from Wichita, Kansas in the United States,
Natoka jimbo la Wichita, Kansas, United States.
where I pastor a church called Wildfire Ministries.
Ni mchungaji wa kanisa linaitwa Wildfire au Mwali wa Moto, huduma ya Mwali wa Moto.
And tonight, as I was sitting over there, I just heard this, and so I'm going to share it with you.
Na usiku huu,
There's a couple things that are going to go on.
Nikiwa nimekaa mahali pale nilisikia kitu nataka nishiriki na wewe.
God is fighting for us,
Mungu anapigana kwa niaba yetu,
pushing back the darkness,
anasukuma ugiza,
lighting up the kingdom
anawasha taa ya ufalme
that cannot be shaken.
ambayo haiwezi kutikiswa.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu,
enemies defeated, and we will shout it out,
adui ameshindwa, na tutapiga kelele, Tutapiga kelele.
shout it out. So I'm going to sing it for you. It goes, God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken.
All right.
In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Again, God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. All right.
Yes.
Listen, listen, listen. So I got to tell you a little bit of something.
Nataka nikwambie kitu kidogo.
It was 12 years ago.
Ilikuwa miaka 12 iliyopita.
At the worst time in my life.
Wakati nikiwa na hali mbaya maishani mwangu.
I went through divorce.
Nilikuwa nimeenda kwenye talaka.
I went through an accident.
Nimepita kwenye ajali.
A car wreck.
Ajali ya gari.
That I should not even be physically standing here today.
Ambapo sikutakiwa hata kusimama mahali hapa.
I went through my child having cancer.
Ni mtoto wangu akaugua kansa.
And the Lord spoke to me in the middle of the darkest time of my life.
Na Mungu akaongea na mimi wakati wa giza nene katika maisha yangu.
And he said, I will take you
Mungu akasema nitakuchukua
over the seas
Over the seas? Okay, kwenye bahari,
and across the waters.
Kupita bahari,
Across the waters and over the seas.
kupita bahari na juu ya bahari.
And as I looked out in the middle of my tears,
Wakati ninaangalia haya nikiwa nalia,
I saw water, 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 water.
nikaona maji, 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 maji.
And I cried and I said, God, I will go.
Na nikalia nikasema, Bwana, nitakwenda.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
12
12
is the number of governmental order.
ni namba ya serikali iliyokamilika.
And God's governmental order
Na serikali, utawala wa kiserikali wa Mungu
is established in the earth, in Tanzania, and we are a part
umewekwa duniani, Tanzania, na sisi ni sehemu yake,
of a royal priesthood, a holy nation.
ni sehemu ya ufalme wa kimungu, taifa takatifu.
We belong to him and he belongs to us.
Sisi ni mali yake na yeye ni mali yetu.
So if you are here and you're in a dark moment, know that time must go forth, even if it takes time.
Kama uko hapa na uko katika wakati mgumu, fahamu wakati utaendelea, hata kama itachukua muda.
God is faithful and he will surely bring it to pass.
Mungu ni mwaminifu na yeye ataleta tupite.
Faint not, faint not.
Usikate tamaa,
Do not become weary
usikate tamaa
in your well-doing, because in due season,
katika kufanya mema, kwa wakati uliokamilika, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, yeye Yeye
due season, due season, he will He shall, he must bring it to pass.
atafanya litokee.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He's a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
And he will bring it to pass.
Na yeye atafanya tupite.
Can anything
Chukua chochote.
ever
Una chochote?
separate us from Christ's love?
Kuna chochote kinaweza kututenga na upendo wa Kristo?
Does it mean that he no longer loves us if we have trouble
Inamaanisha hatupendi tunapopitia matatizo
or calamity
au madhara
or persecuted or hungry or destitute
au kuteswa au njaa au kuishiwa
or in danger or threatened
au hatari au hatari
or in death?
katika kifo,
As the scriptures say,
kama neno linavyosema,
for your sake,
kwako Yesu,
we are killed every day.
kwa ajili yako tunauawa kila siku, tunachinjwa kama kondoo.
We are being slaughtered like sheep. No, despite all of these things, overwhelming victory is ours
Pamoja na haya yote, sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo anayetupenda.
through Christ who loves us. And I am convinced.
Na ninashawishika.
Are you convinced?
Unashawishika?
I can't hear you.
Siwezi kukusikia. Unashawishika?
I am convinced that nothing can ever separate us from God's love.
Ninashawishika. Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu.
Neither death nor life,
Sio kifo, sio kifo, sio malaika, sio mapepo.
neither angels nor demons, neither our fears
Hofu
for today nor our worries about tomorrow, not even the powers of hell
za leo, hata hofu za kesho, hata nguvu za giza
can separate us from God's love.
haziwezi kututenga kutoka katika upendo wa Mungu.
No power in the sky, above or in the earth below.
Hakuna nguvu za anga, za juu, hata za chini
Indeed, nothing in all creation will ever be able to separate us
ambazo zitaweza. Hakuna chochote katika uumbaji kitachoweza kututenga
from the love of God that is revealed
na upendo wa Mungu vilivyofunuliwa
in Christ Jesus, our Lord.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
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 Haleluya!
Hallelujah.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Hebu mpigie Bwana makofi.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands to God.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands to God.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi nichukue wakati huu.
At this time,
Najua wengi mnapitia mambo katika maisha yenu.
I know most of you are going through things in life.
Najua wengi mnapitia vitu na unashindwa, kwa nini mimi?
I know most of you are asking themselves, why me?
Kwa nini mimi Bwana?
Why me, Lord?
Siku ya leo ndio nafasi yako.
This is your time today.
Kama kitu kimoja ambacho nimechukua kutoka kwa huyu mtu
One thing that I've learned tonight,
ni kwamba huu umeme haukukatika kwa bure, rafiki yangu.
it was not an accident that electricity went out.
Huu umeme haukukatika kwa bure.
This electricity didn't go out by accident.
Hebu mwambie jirani yako, huu umeme haukukatika kwa bure.
Tell your neighbor, this electricity didn't go out by accident.
Si waone jamani. Hebu mwambie jirani yako, huu umeme haukukatika kwa bure. Ulikatika ili Mungu akapate kuongea na mimi.
Come on now.
Haleluya.
Hallelujah.
Umenielewa?
Did you understand me?
Huu umeme ulikatika ili Mungu akapate kuongea na maisha yako.
The electricity went out so God can speak to you tonight.
Ujue hapa sasa hivi tungekuwa tunaselebuka tu, si ndio maana yake?
We could have been dancing tonight.
Si sasa hivi tungekuwa tuko mbali kwa tulikuwa tunaselebuka.
We could have been dancing all night right now.
Wengine mngebarikiwa lakini wengine msingepata kitu.
Some of you would have been blessed, but some of you, no.
Lakini Mungu, Mungu, Mungu kwa sababu anakupenda wewe
But God, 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 because he loves you,
akaruhusu.
he did not allow it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu tusimame.
Let us stand up.
Umeme utarudi sasa hivi, tutaingia kwenye kuselebuka, lakini hebu tusimame.
You stand up on your feet.
Kuonyesha kuelewa kwa nini ila sasa kwangu sio nani, sio 20, labda ndio tofauti yake, na sasa utaenda kutafuta wewe mwenyewe. Kazi ipo. Hao watapewa hela ndefu sana au ma MC. Au ma MC. Watapewa hela ndefu. Imechangamka hiyo. Kaka wangu narudi. Yaani hapo ni kubwa sana. Huko ametoa wapi? Yaani pale nyingine kina nyingine napiga yote na tayari. Okay, ndio nakuonyesha. Sasa huko sielewa ni kwa nini wewe utatafuta namna kuna nani kuonyesha huko. Ila nani basi nikasema tofauti labda ndio maana, lakini wewe kwa sababu 20 nitaangalia mimi kama kufanya nitaangalia option kwako iko wapi.